Taala wabarakatuh.
Salaam
Nina maswali kama matatu kuhusu hija, tofauti ya hija na umra, mimi sijaipata vizuri.
Ndio. Sawa.
Alafu pia yake kwa umra inakuwa ni miezi ipi ambayo tunatakiwa tufanye umra? Alafu kwa nini tunaita miezi ya hija? Mimi ninavyoelewa mwezi wa hija labda ni ule wa hija wenyewe. Sasa ustadhi ulikuwa unatamka miezi ya hija, miezi ya hija, miezi ya hija. Sasa kidogo natatizika. Alafu kwa mwisho ni aina gani ya hija kati ya zile kuna kirani na kupwekesha, sisi tunaotoka huku kwetu Tanzania inatufaa kuhiji au kufanya kati ya hizo aina tatu za hija? Asalamu alaykum.
Swali la pili sijapata tofauti ya hija na umra. Alafu swali la pili.
Swali la pili, umra inakuwa ni mwezi ipi hasa tunatakiwa tufanye umra, au ni tunachanganya pamoja na hija? Ni mwezi ipi ambao maana nasikia kuna wakati naenda umra, naenda umra, naenda umra.
Sawa. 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 Swali la kwanza kwamba tofauti ya hija na umra kama tunavyoeleza siku zote ni matendo, kwa sababu baadhi ya ulama kwa kufahamu aya ya Qur'an kwamba watimu alhajja wal umrata lillah, yote wakasema kwamba ni nini? Ni fardhi, kwamba yote ni nini? Ni fardhi, isipokuwa tu kwenye masala ya hija mambo yanakuwa ni mengi zaidi ya kufanya kuliko katika umra. Tofauti iko hapo kwamba kwenye umra mambo yake ni machache. Kwa mfano, katika umra hakuna Arafa, yani kitu hicho Arafa kwenda kusimama kisimamo hakuna, hakuna rami jamrati. Kuna vitu vingi vinakuwa katika umra hakuna. Inayozingatiwa katika umra ni ile at-tawafu, as-sa'yu, wal halq wat taqsir, ndio matendo yale ya nini ya umra. Matendo matatu sana ndio yanayozingatiwa katika kufanya umra. Hiyo ndio tofauti na umra. Kwa kauli rajih ya wanachuoni, sio kwamba ni wajibu au yani manake ni fardhi kwamba lazima lazima uitekeleze. Iliyokuwa fardhi lazima lazima uitekeleze ni hija, isipokuwa tu Imamu Shafi'i na wachache katika wanachuoni wakaona kuifatisha aya ya Qur'ani kwamba waatimu alhajja wal umrata lillah, kwa sababu wao pale imekuja mutlaqul jam'i, kusanya vitu vyote, basi zote hizi ni wajibu, ni fardhi mtu kuzitekeleza walau fil umri mara. Lakini upande mwingine inaopishana ni kuwa kwamba matendo yake tofauti. Matendo ya hija ni mengi sana, lakini matendo ya umra unakuta ni matendo machache. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti iliyokuwa baina ya umra na hija. Na mfano hija ndo unakusudiwa umetekeleza arkan katika nguzo, arkanul Islam khamsa, kama vile tuambia bunya lislamu ala khamsin, hakuitaja umra kwa sababu ya dalili zilivyokuja, hakutaka wala naye aliuliza. Kuna riwaya nyingi sana, Mtume aliulizwa kwamba hii umra pia, akasema fainshita. Aliulizwa mambo si kila mwaka, akanyamaza. Kuulizwa, kuna hadithi nyingi akawa ameziashiria, na hadithi ambayo yenye nguvu zaidi ni ile bunya lislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul baiti man istata ila sabila, kwenda kuhiji. Kwa hiyo walillahi ala nasi hijjul baiti, haikuja ile kwa maana nini ya kwenda umra. Umra ni ziara, ni ziara kutembelea mji na Kaaba na mengineo, lakini hija ni nguzo katika nguzo sana bila khilaf. Hiyo swali la kwanza. Swali la pili, umra ni mwezi upi inafanyika umra? Taban umra inafanyika miezi yote katika mwaka mzima. Umra inafanyika miezi yote ya mwaka ile 12, hakuna time ambayo utasema hapa umra hapa haifai. Basi hija tu ndo inakuwa na miezi maalumu, hija tu inakuwa na miezi maalumu, lakini umra haina mwezi maalum.
Bali yapo maeneo ni fadhila kwenda kufanya umra, kwa mfano siku za Ramadhani au siku zile ashhurul hurum za miezi mitukufu, ukienda kufanya umra kama sasa hivi Dhulqaada, ukienda kufanya umra ajri inakuwa zaidi. Mwezi wa Ramadhani ukifanya umra ajri inakuwa zaidi, kwamba mtu mwenye kuhiji siku mwenye kufanya umra ndani ya Ramadhani sawasawa amefanya umra na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni mwaka mzima unaweza ukatekeleza umra. Ama ile ya hija tunapokwenda tunaona kwamba pia nayo ipo namna ya kufanya umra. Tena unayo hali zote unaruhusiwa. Kwenye kirani unafanya umra, kwenye tamatui unafanya umra, kwenye ifradi pia ukitaka unafanya umra. Umalize kwanza jambo la hija kisha uje ufanye umra peke yake, inafaa. Kwa hiyo umra haina miezi maalum, isipokuwa hija ndio ina miezi maalum ambayo ndio ile miezi mitatu ambayo Shawwal, Dhulqada na Ashr Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Swali la tatu, kwa nini inaitwa miezi hii ya hija? Naam, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza katika hadithi mbalimbali kwamba miezi mtu anaweza kwenda kufanya ibada ya hija ni miezi hii mitatu, kwamba Shawwal na pia Dhulqaada na pia siku 10 zile za mfungo tatu. Kwa nini haikuwa kwamba labda uwe mwezi mzima mfungo tatu? Mwisho ni kwa sababu ni kilele. Yote hii ni miezi ya hija. Kwa mfano huu mwezi wa mfungo tatu, zile siku 10 uko ndani ya mwezi ule, na huu Dhulqaada na Shawwal umeingia ni miezi ya hija, kwa sababu Mtume sallallahu ndio ameashiria miezi kama hii. Ilipokuwa mwanzo imeanza, mitume alayhi salam ilikuwa kihiji hija tofauti tofauti na hija zilizopangiliwa huko nyuma katika kaumu zilizopita, sababu walikuwa wakihiji bait, haikutoka ndani ya miezi hii. Ukisoma tarehe haikutoka ibada walifanya kaumu Ibrahim, walikuja kaumu Saleh, walikuja Musa na watu wake, Isa na watu wake, mpaka kuja sisi. Utaona kwamba imetoka iko Shawwal, wengine walikuwa Shawwali katikati, wengine mwisho, wengine Dhulqaada mwanzo, wengine kati. Sisi tukaja kupewa mwisho, kwa sababu ndio umma wa mwisho, tukaja kupewa mwisho wa Dhulqaada, ikaangukia katika Dhulhijja, ikaangukia katika Dhulhijja ile masiku 10. Na kuna falsafa mbalimbali zinaelezwa ambao ni maoni ya wanachuoni kwamba kwa nini ikaangukia siku kama vile, kwa sababu wenzetu walikuwa na ibada zao nyinginezo huko kama Nabii Allah Musa na watu wake, lakini yeye akapewa kilele cha kuwa amekubaliwa ile ibada yake ni ndani ya zile siku 10 ambazo ndio kilele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Jibril akampangia kwamba ibada yake kilele ya hija iwe time hiyo. Kwa maana ya kwamba kifiki naweza mimi nikaenda zangu Shawwal nikaanza kufanya matendo ya hija, isipokuwa yale tu yanayohusiana na tarehe. Kwa maana kwamba nitakwenda Shawwal nikatufu, nikafanya sa'i, nikafanya yote haya yaweza kufaa, isipokuwa itabaki ukufu bi Arafa, jamrati, kwa sababu ni siku zile maalum maalum, labda mabiti, yani naweza nikafanya mengineyo, nikafanya tawafu, nikafanya sa'i, nikafanya mengineyo, ingawa kuna khilafu ndogo baina ya wanachuoni ndani ya hii miezi. Afu nikakaa nikasubiri. Sasa kwa kuwa kuavoid hii gharama yote, kwa sababu sasa hivi alhamdulillah tunaona wepesi, kwa sababu usafiri umekuwa kwa nyakati zetu ni mwepesi, lakini wenzetu walikitoka mapema, saa ingine anafika kule yuko katikati ya Dhulqaada au yuko mwisho mwisho wa Shawwal. Kuna baadhi ya matendo walikiruhusika kuyafanya, alafu anasubiria yale matendo makubwa akifanya kumaliza. Allahu ta'ala alam. Hivyo ndio ninavyofahamu kwa nini hii miezi ikaitwa miezi ya hija, na kuna riwaya maalumu ashhurul hajj, kama kwa Mwenyezi Mungu alhajju ashhuru ma'lumat. Mtume sana akaifasiri hiyo katika riwaya ya Imam Qatada na wengineo, hata Imam Suyuti katika tafsiri yake ametaja baadhi ya riwaya. Imam Qurtubi ametaja riwaya kwamba inakusudiwa ashhurul hurum ni miezi mitatu, Shawwal na Dhulqaada na ashr Dhulhijja. Hakuna mwanachuoni anasema na Dhulhijja, anasema ashr, maana ni zile siku 10 tu.
Kwamba isije ukabakisha kitu ukaja kukifanya mbele ukakisubiri. Allahu ta'ala alam. Alhajju ashhurul ma'lumat. Swali la nne bado hajamaliza, ni aina gani inafaa katika zile aina zetu za hija? Tulisema kwamba kuna alqiran, kuna alifrad, kuna atamattu. Sasa ni ipi nzuri inafaa? Inategemea na wewe mwenyewe ile uchamungu wako ufanye ipi. Lakini katika fadhila kwamba yasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji hija ya qiran, kwamba alikwenda akatalabas na ibada hakutoka. Wengine katika kauli nyingine wanasema aliwaamrisha maswahaba zake wafanye ile ya tamattu. Kwa hiyo baina tamattu wa qirani ndio hapo kuna nini? Kuna mchuano wa kuafdalia. Lakini ifradi nayo imekuja katika afdalia kwa sababu ile dalail amma au qawaid amma, kwamba kitu chochote katika ibada ukakifanya mustaqila mustaqil ndio kinakuwa malipo yake ni bora zaidi. Lakini imepokewa kwamba bora kufanya kwa wale watu waliokuwa wametoka mbali kufanya atamatui ili kupata fursa nzuri na ili kutoingia kwenye maharibiko ya hija, kwa sababu qiran tabu yake ni unabaki kwenye ihram muda wote. Kama pale ni siku 24 mmepanga kukaa au siku 18 mmepanga kukaa na taasisi, wewe siku zote uko katika makatazo, ambayo hiyo ni daraja kubwa ukiliweza kujizuilia. Watu wana nini, lakini inakuwa mara nyingine ni tabu kidogo, unaweza ukapoteza ile kusudio lako la hija kwa wakati ule sasa ulivyo. Ndio watu wengi na maulama wa muasirin wakapendekeza sana watu wafanye tamatui, kwa maana kwamba asikose ibada ya umra na pia atapata pumziko fupi, kisha ataingia kwenye ibada ya hija. Allahu ta'ala a'lam.